Speaker,
You can table your petition.
Hatimaye ombi la mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi likajadiliwa bungeni, akitaka tume ya kukadiria mishahara ya wafanyikazi wa serikali kuvunjiliwa mbali kwa wanachosema ni kukiuka majukumu yao kupunguza mishahara ya wabunge kutoka shilingi 850,000 hadi shilingi 540,000.
The character of insincerity.
Na mara moja kuibua cheche za maneno kutoka kwa wabunge. Kwa pamoja waliungana kupigia debe hoja hiyo.
That Serem Commission is incompetent to the extreme. They are trying to undo what was done by eminent Kenyans. Who is in that commission of the caliber of retired Chief Justice Coker? Who is in that commission of the caliber of the retired politician Munyua Waiyaki?
This is the beginning of a very dangerous trend. That tomorrow they will wake up and leave their offices, and when they come back in the morning, they will be told that yesterday you were earning 50,000, today you are earning 20,000. There is nowhere you can take me because even MP salaries were reduced. And they must watch out for this trend, Mr. Speaker. And we, as the people who are entrusted with protection of this Constitution, will not sit back and keep quiet when this trend takes root in this country.
This is a rogue commission. I said here, and I want to say again, to multiply 222 by 851,000 divided by 349 to get 540, 542, 541.4, even my 7-year-old daughter can do that. That
Kulingana na ombi la Linturi, tume ya Serem ingewasilisha kwanza mapendekezo yake bungeni kabla ya kupitisha mapendekezo hayo.
Where on earth, even in rogue democracies, does an entity use a delegated legislation to repeal the provisions of an act of parliament? And if that was the case, what is the role of this institution called parliament, Mr. Speaker?
We have been told of a soaring wage bill in this country, and it is soaring indeed. But no single institution can be humiliated and fired for a soaring wage bill, Mr. Speaker. That is a violation of human rights.
On the 4th of March, they went to the polls and they elected the 349 men and women in this house. If they are thieves, it is the Kenyan people who are thieves. If they are greedy, it is the Kenyan voters who are greedy.
Ombi hilo sasa litachunguzwa na kamati ya pamoja ya leba na sheria ambayo kuambatana na kifungu cha 15 cha katiba, endapo itakubaliana na ombi la Linturi, watawasilisha kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye atatakiwa kubuni jopo maalum kusikiza ombi hilo. Kulingana na katiba, mwenyekiti wa jopo hilo lazima awe mtu ambaye amekuwa jaji katika mahakama ya juu. Wanachama wengine wawili watatakiwa kuwa watu ambao wamehitimu kuteuliwa kama majaji na mwanachama mwingine mwenye uwezo wa kusikiza na kufanya uamuzi wa busara. Ni hapa ambapo mwenyekiti wa tume hiyo Sarah Serem atapewa nafasi ya kujitetea katika vikao vya jopo hilo maalum. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.